Ile wakati hatukuwa kwa kiti, tunaambiana ukweli. Kuna wale walikuwa kwa viti, hakuna mtu ameishughulika na mambo ya security. Hakuna hata siku moja mtu ameona ni umuhimu ya kupeana NPR. Si NPR ilikuwa inapeana Kenya mzima? Mbona hamkupata hiyo wakati yote? Saa hii wakati sisi tuko kwa viti ndio mmeanza kupata hiyo bunduki ya NPR. Ndio kwa sababu tumeshikana na viongozi wenzangu, tukiongozwa na gavana wetu, tukishirikiana na serikali kuu, tumeweza kusukuma serikali kufocus hii sehemu na kupeana bunduki tosha. Na kuna zingine nyingi inakuja. Mumesikia watu wakilialia siku hizi kwa sababu ya insecurity? Hakuna, kwa sababu kuna viongozi wako kufanya kazi. Lakini kabla tujatafuta hii kiti, nilitembea upande ya Merti kutafuta kura. Tulipata ya Micha location entirely. Villages yote watu wamehama kwa sababu ya insecurity. Sasa wote wamerudi. Kila mtu amerudi kwa malisho, kila mtu anafanya biashara yake, kila mtu anaishi mahali alikuwa anaishi. Hapa mlango tujaiona juhudi yoyote ikifanywa. Sasa hii tuko na special unit wamekaa hapo, wako na kifaru, wako na kila kitu. Hiyo kazi tukiongozwa na gavana yetu ndio ilifanyika. Na unajua kuna watu tukifanya kazi na gavana na wengine inawauma. Wanaanza kusema mambo mengine mingi ambayo hai make sense kwangu. Hiyo kazi tutaendelea kufanya, nyinyi mtaendelea kuongea, miaka 5 itaisha. Cha muhimu ni raia wa Isiolo wamefanya nini? Wamesaidika. Kwa hivyo wale wanaongea wanasema oh Mumina, oh governor, endeleeni tu kuongea, hakuna shida. Si mdomo ni yako? Mdomo ni ya nani? Ongea, hakuna shida. Lakini kazi tutafanya. Kwa sababu mimi ile kitu naamini, kwa sababu nimeenda shule na nikasoma, nikakuwa na degree, nikachukua masters. Ile kitu nimefunzwa katika hiyo muda yote ni ku spread positive energy. Energy yako wacha ikuwe positive saa zote. Kwa sababu utaanza kupigana na viongozi, that is negativity. Mimi hiyo inanichokesha. Sina hiyo nguvu. Sina nini? Mimi afadhali nishirikiane na mjumbe, nishirikiane na governor, nione vile nitasaidia wamama, nione vile nitasaidia vijana. Kama kuna kazi mahali, niombee kijana maskini. Kama kuna pesa mahali, niombee kikundi ya kina mama ambaye hawajiwezi. Na kama hiyo itanifanya niendelee kufanya kazi na governor na mjumbe wetu wa North, nitazidi kufanya. Kwa sababu ile muda nimepewa ni miaka ngapi? Mimi sijui kama nitaongezewa. Hii 5 lazima kazi ifanyike. Hii 5 lazima nitimize jukumu langu, si ndio? Lazima nifanye kazi. So wale wanahangaika wakifikiria mimi sijakalia hii kiti vizuri, Utahangaika zaidi mwaka 5.
Kalia kabisa.
Na kama unataka kunitoa kwa hii kiti, lazima ujikakamue.
Hawezi. Hatoshi mboga.
Sio rahisi, sio rahisi jameni.